One Day Yes TV Online TV.
E bwana, mambo vipi watazamaji wa Industry TV Online, kwa majina yetu DJ Prince, na leo kwenye Exclusive Interview tuko na Brother Jiro hapa, tuko tunapiga naye story kuhusiana na muziki, na kama ni wako wa kwanza kutembelea kwenye channel yetu, subscribe, like na comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Brother, mambo vipi?
Safi.
Kama kaa.
Kama kaa.
Mwingine anasemaje?
Hapo hapo watu sijui.
Ah, naona umewaka kabisa. Labda mkononi unashika nini hapo?
Ni simu tu kawaida.
Ah, na leo tungetaka tufahamu kuhusiana na simu ya Jiro, labda unatumia simu gani?
Natumia simu ya kawaida sana tu. Sijui kama inaitwa ni Tecno tu. Natumia simu ya kawaida sana.
Labda tungetaka tujue umeiuza shilingi ngapi? Au umechukua kwa bei gani?
Hii simu kama ilikuwa 200,000 na ngapi vile sikumbuki.
Ukumbuki kabisa.
Sikumbuki, lakini ilikuwa 200,000 na. Kwa hiyo sikumbuki kama ilikuwa na ngapi vile.
Na kuna watu ambao wajua labda Jiro wewe umeoa, upo kwenye ndoa.
Nipo kwenye ndoa, nimeoa.
Labda tungetaka tujue na watoto wangapi?
Na mtoto mmoja tu.
Anaitwa nani labda?
Teresa, jina la baba.
Ni wa kike kabisa ndo kampanga Teresa.
Wa kike kabisa. Kwa hiyo ukiniona mimi unaniona mimi baba Teresa kabisa.
Na Jiro ulivuma sana na ulitamba sana kwenye game ya mziki. Labda tungetaka tufahamu maana huu mwaka kama kazi zako zipoje na ratiba zako zipoje za huu mwaka kimziki.
Huu mwaka ratiba zinakuja, ni kazi nyingi ambazo zinakuja, kwa hiyo tuwe tayari na pia mashabiki zetu wazidi kutusapoti. Tuna mambo makubwa ambayo tunayaleta sisi kama Sound Music. Yeah.
Na sisi na mashabiki wanaokuangalia sasa hivi kuna mabadiliko ambayo wanayaona ya mwaka jana na huu mwaka ambao tupo kwa sasa. Labda tungetaka tujue kuna kitu gani ambacho kinatuma kasi ipungue, maana tumeshazoea mlikuwa nasikika sana hapo zamani. Tatizo ni nini labda tujue.
Unajua kila msanii anapokuwa akosagi kuwa na ratiba zake binafsi.
Yeah.
Yeah. Mimi siwezi nikaingia sana huko na nikaongelea sana huko. Yeah, hizo ni ratiba za kazi yangu mimi peke yangu. Najua tu kwamba ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi na changamoto yangu iko sehemu fulani. Kwa hiyo kikubwa tu mzidi kutusupport tu. Tuna mambo makubwa ambayo tunaleta na sisi tunaandaa EP.
Ya ndo tungetaka kujua hizo changamoto, labda changamoto gani inakufanya Jiro usikiki, maana tumeshazoea Jiro, tumekusikia sana mtaani, lakini huu mwaka toka tofauti baba, unaweza kutufafanulia kidogo tujue labda nusu.
Sawa, mimi nikwambia hivi, mimi sijakataa. Sijakataa kabisa. Ila ni kwamba tu kwamba nikwambia hivi, siwezi nikaingia huko sana kwa sababu hayo ni mambo yangu ya kibinafsi mimi kama msanii ya kikazi.
Yaani huwezi ukaiongelea kabisa.
Yaani kikubwa siwezi nikaongelea. Yeah.
Labda tungetaka tujue kwenye game ya mziki, tungetaka tujue ushawahi kufanya collab ngapi na msanii gani?
Kolabo niwahi kufanya na Follow, niwahi kufanya na Kibos Music,
Yeah, Kibo Music.
Kibos Music, niwahi kufanya na Dalton, nilifanya kolabo nyingi sana tu, lakini kolabo ambazo zimeenda sana zilikuwa hizo mbili.
Collab umeongea collab nyingi, labda tujue ambayo ilienda sana hizo mbili ambazo unazoongelea. Collab gani ambayo imetembea sana, imekukimbiza, imekupa umaarufu?
Kolabo ambayo imetembea sana ilikuwa mimi na Follow, ndio ilitembea sana. Haikutembea sana YouTube, lakini ilitembea sana mtaani.
Labda tungetaka tujue na jina lake hiyo ya ngoma hiyo inaitwaje?
Wadunge.
Wadunge ndio inaitwa. Labda tungetaka tujue kwenye hizo collab, unajua kwenye collab kuna usumbufu. Labda changamoto ulizopitiaga kwenye collab zako hizo mbili, changamoto gani?
Kolabo hiyo ya Follow hiyo ilikuwa kawaida tu. Kolabo ya changamoto ilikuwa studio kule kwa Spedi, hii ya mimi na Keyboards Music kule.
Yeah.
Kulikuwa changamoto kidogo, si unajua tupigiwa pigwa masimu ya hivyo hivyo, kila mtu kule anaenda anafanya freestyle cause changamoto hazikosagi kwenye kazi.
Labda tungetaka tujue na kwenye hizo collab zote ambazo ushawahi kufanya, tungetaka tujue, unajua kuna wasanii wanasumbua sana. Labda tungetaka tujue msanii ambaye alikuletea changamoto kwa na kuzingua, msanii gani?
Kuhusu wasanii hakuna ambaye aliniletea changamoto.
Yaani kila kitu kilienda vizuri kabisa.
Ila producer alikuwa mkali sana. Si unajua ukifanya kazi na Spedi alafu kwekwe regerege hivi kama hujawahi kuingia studio, unaweza ukamchukia bure. Ukamchukia bure, kumbe anakuelekeza ili ufikie
Yeah, ufikie malengo yani.
ufikie sehemu.
Okay, labda tungetaka tujue nyuma na collab, tungetaka tujue kufatana na kazi zako. Kwenye kazi tungetaka tujue changamoto zako wewe kama wewe kwenye kazi, useme changamoto ida babu kubwa, tungetaka tufahamu changamoto yako.
Mimi kwenye kazi mimi ukinipa tu mimi nagonga vizuri. Mimi sikuagi na changamoto. Ukiniambia tu kwamba ni hivi na hivi na hivi, mimi sikuagi na changamoto. Muhimu kazi.
Muhimu kazi. Yaani hamna changamoto yoyote ile kabisa.
Sinaga changamoto yoyote kwenye kazi. Yaani ukinipa nagonga poa, mambo yanaenda.
Mambo yanakaa. Okay, labda tungetaka tufahamu kwenye kazi yako. Una management?
Kwenye kazi yangu ndo nimekuwa sasa, nilikuwa sina ndo nimekuwa.
Yeah. Na labda tungetaka tujue ulivyokuaga una management na kwa sasa una management, labda utofauti uko wapi?
Utofauti kwa sababu sijaanza kazi zangu rasmi, kozi naweza nikasema kujua utofauti wowote.
Yaani bado vile vile kabisa.
Bado vile vile.
Sasa kwa nini ibaki vile vile na kwa sasa wewe una management na hapo zamani ulikuwa hauna? Lazima utofauti uwepo. Sasa tunataka tufafanulie.
Unajua hizi nyimbo za rapa ndugu yangu zinaomba kuandika.
Yeah. Okay.
Zinaomba kuandika. So sasa kiongozi akishakwambia tu kwamba inatakiwa tu kwamba tufanye nyimbo fulani na ziwe hivi na ziwe hivi na ziwe hivi, lazima uziandike kozi nikingali kwenye kuandika.
Ungali kwenye kuandika. Labda tungetaka tujue hapo nyuma kabla hujapata management ulifanya ngoma gani au ngoma ngapi
Kabla
kabla hujapata management?
nyingi tu. Mimi nyingi tu sana.
Na ngoma gani ambayo ilitembea kwenye hizo ngoma zako?
Kwenye hizo ngoma ilikuwa mimi na kama wakina nani wale? Kama ndo wanajitaji kama 3 stars, kama 3 walikuwa wanaishi huko kama D3 kama wapi? D3 kama ngoma yao hiyo ilitembea kidogo.
Hiyo ngoma ilitembea sana kabisa.
Sio sana, kidogo.
Ila ilikuwa afadhali. Labda tukitaka tujue kwenye comment. Uje kukutana na comment moja fulani hivi unasema comment hii changamoto.
Comment.
Yeah.
Lazima sio kila mtu ambaye anakuwa anampenda mwenzie.
Okay.
Lazima kuna wachache watakupenda, wengine watakuacha. Unaona?
Japo inakaa vile, lakini lazima kuwe kuna comment fulani unasema bwana comment ya kwenye ngoma hii ilikuwa changamoto. Comment gani ukaichukuliaje labda?
Comment. Mimi na kina nani? God Stars.
Okay.
God Stars. Unajua ukienda kwenye huu wimbo unaingia kwenye huu lazima performance ni tofauti.
Ndio.
Kuna comment fulani kama alikuwa jamaa wapi yule, kama alikuwa wa Kongo, kama wa wapi. Alitoa nimeikataa, nimeipinga hiyo.
Kwa hiyo wewe comment uliichukuliaje?
Kawaida, kawaida tu, si ni kawaida. Lazima hata tukiangalia nyimbo kubwa kubwa ambazo zinatamba, lakini ukiangalia tu comment lazima utakuta zimoja nzuri, zingine mbaya. Hakuna ambao wanashindwa, hakuna ambao wanashindwa kukatishwa nzio tamaa. Unaona?
Yeah. Labda ningetaka nifahamu kwenye game ya muziki. Unajua kwenye game ya muziki duniani unatamani kuwa kama msanii gani, rapa gani?
Harapa
Yeah.
duniani.
Yeah, okay.
Mimi nikisema kwa hakika hakika mimi huwaga kuna mtu ambaye mimi nakuwa namfuatilia sana, Young Lunya, kama jinsi wadau wanavyosemaga semaga, Omani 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 tu kwamba nimemfanana sana. Na pia ni msanii ambaye mimi nakuwa namkubali sana na nakuwaga namfuatilia sana. Kwa hiyo sticker za ule jamaa ndo nakuwa nafuata sana.
Yaani miondoko yake yani ndio unapita humo.
Yani nafuata sana sana, yani kila yani ukisema tu kwamba natamanigi kuwa nani, labda huyu.
Na labda ningetaka nifahamu kwenye pukushani zako za kutaka kuwa kama Young Lunya umefikia sehemu gani?
Sehemu gani?
Yeah, kwenye hatua gani yani?
Sijafikia popote, siwezi nikakudanganya, ila mimi nikipita maeneo tu sura yangu wenyewe nauza. Sura yangu wenyewe nauza, so tuseme tu ma support yanakuwa kwa hivyo ya jao.
Yeah. Yaani unakutana na ile sijui wewe mwanangu upo kama Young Lunya labda nini hiyo.
Kipindi naenda Kigoma hivi ni pale pale nijaza watu wengi kabisa, nijaza watu wengi kwa sura tu, sikuimba lakini kwa sura, kwa sababu tulizama stendi pale Kasulu.
Yeah.
Pale pale Kasulu vile, ya niliua kishenzi.
Yaani ilikuwaje? Unaweza kutuhadisia kidogo mashabiki zako wakasikia?
Mimi nilikuwa naenda kuchange nguo, kipindi naenda kuchange nguo nakuja hivi kwa sababu ilikuwa natakiwa kesho ndo niende sasa, kwa sababu nilikuwa pale Kasulu.
Yeah.
Ya bwana, watu tu walikuja Omani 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 Omani. Watu nikawa naangalia,
Ikawa hivyo.
Unaona?
Okay. Kwa hiyo ningetaka nijue kwenye kazi yako ulapa, nje na kazi yako ya kimziki, labda unajishughulisha na kazi gani?
Mimi nje ya kazi ya muziki,
Yeah. Okay.
sina kazi nyingine tofauti naye. Napendaga sana muziki, napendaga sana kuimba
Yaani unategemea ni kazi ya mziki tu.
sana, na ndoto nayo sana sana tu.
Yaani wewe ni kazi ya mziki, mziki na labda tungependa tujue mziki unalipa.
Muziki unalipa, muziki unalipa. Unalipa, lakini sio kivile sana.
Labda tungetaka tujue mashabiki wako wajue mziki unalipa, unalipaje? Yeah.
Asipo huko sana, tuachane nayo tu.
Sasa unatuibia kidogo, unajua mashabiki wasikie la nini ile.
Hapana, hapana. Unajua nini?
Yeah.
Kwa sehemu ambayo tunayoishi hapa kambini Nyarugusu,
Yeah.
unajua hapa tuna wazazi ambao wametuzaa, unaona?
Ndio. Okay. Ndio.
So wanashindwa kuamini kwamba tunachokifanya sisi kama watoto tunapata.
Yeah. Ndio.
Unaona? Yeah. Na hapa watu wanadhania tu kwamba mtu anapofanya kitu fulani ni bangi nini nini nini, hususa kwa sisi ambao tunakunywaga pombe.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo tunachukuliwagwa hivyo, tunaonekana hivyo kutokana na kazi ambayo tunayoifanya. Kwa hiyo siwezi nikawa huko sana, kila mtu anaweza akasema tu kwamba achana navyo vile, nikawa wanafanya tu kwa sababu ni kufanya bwana. Kila mtu hapa chini ya jua amewekewa
Kwa tunaona umekaa kimya muda mrefu na labda tungetaka tufahamu unachoandalia mashabiki zako. Watarajie kitu gani sasa?
Ipi?
Okay.
Ipi?
Wajiandaeje kwa kuipokea EP yako?
Yaani wao wana furaha kwa sababu wanisupport sana tu, na wao wawe free kwa sababu sitoi kitu kibaya.
Okay, labda tungetaka tusikie nani ngoma uliyoiandaa, wapatie mashabiki zako, mashabiki wa One Day TV, wapatie kionjo hata kidogo tu waisikie kwa uchache, labda tunataka tuisikie.
Wanangu wa kita, piga kelele, pandisha kichato, alisakata kwenye giza na taa, fighter baba la mindo taita kakalao, gomvi wa kuku na bata na wapakata rata kuta sita ya tapata. Asante sana hivi.
Umeua sana yani. Umeua hiyo, imekaa iko quality sana.
Okay.
Mbona imekuwa fupi zaidi baba, ongeza hata kidogo hiyo, maana naona ni kali.
Si unajua pumzi fegi fegi, nakuta fegi sana.
Ya, wewe unatumia sana eh.
Sana tu.
Neno moja kwa One Day TV na neno moja kwa mashabiki zako, neno la mwisho la kuhamasisha kuambia labda.
Neno la mwisho kwa One Day TV,
One Day Yes TV online.
One Day Yes TV online.
Yeah.
Wazidi kuisupport, wazidi kuipenda, pia kushare, kucomment, itakuwa ni vizuri sana.
Yeah.
Kuhusu mimi wao wasijali.
Okay.
Wao wasijali na mambo mazuri naandalia, kozi muhimu support tu.
Asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji, ulikuwa nami mwanzo mwisho, ni ule DJ Prince aliyoko nyuma kamera Oskinge, na kama ni mara yako ya kwanza kuzukia kwenye channel yetu, subscribe, like na comment ili kwanza kupata taarifa zetu muhimu, bila kumsahau Kamji Mniga. Okay. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.